Kutoka Mafinga mkoani Iringa, hii ni ripoti ya Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefika katika eneo la Changarawe mjini Mafinga ilipotokea ajali iliyoua watu 20 na kutoa maagizo kwa askari wa usalama barabarani. IGP Sirro amesema ni simanzi kuondokewa na idadi kubwa ya watu kwa uzembe wa mtu mmoja, ambapo amewataka askari wa usalama barabarani kuhakikisha wanafanya ukaguzi wa madereva wanaosafirisha abiria.
Tunapata shida zaidi wanapokufa watu 19. Watu ni wengi sana. Hata ujambazi haujawahi kutokea watu ukapiga watu wote 19, lakini inatokea. Lakini mbaya zaidi watu wana presume kwamba ni makosa ya kawaida. Makosa ambayo yanasababisha vifo vya watu wengi sio ya kawaida. Na akienda traffic wa mahakamani, mtu amefanya offense ya makosa ya kama haya anapigwa fine. Kwa hiyo hili swala la pia kuangalia sheria zetu zikoje. Basi ni swala sasa la kufanya collection evidence, alafu tuone namna ya kufanya. Lakini dereva wa Costa amefariki. Dereva wa hili lori kubwa tumempata huyu mtu wa wapi?
Huyu alikuwa ni mtu wa Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam. Tunaye.
Huyo tunaye.
Basi tumpeleke mahakamani tuone namna gani. Lakini sisi tunawajibika pia kulaumiwa traffic bado. Anafanyaje mtu biashara ya kusafirisha abiria bila kuwa na leseni? Tuna road blocks, tuna nini, tujaribu kuwa wakali sana kwenye hili.
Kutokana na tukio hilo, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tunatoa wito kwa watumiaji wote wa barabara kuendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ili waweze kusafiri salama. Tunawakumbusha abiria umuhimu wa kwenda katika vituo vya mabasi kwa ajili ya kupata usafiri halali kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Kitendo cha kupanda magari ambayo hayana leseni za usafirishaji ni kujinyima haki zao wao wenyewe.
Aidha, Mutafungwa ametoa onyo kali kwa madereva wasiotii sheria na alama zilizowekwa barabarani, huku akitoa maelekezo ya kukamatwa kwa wote waliosababisha ajali hiyo.
Tunamtafuta dereva wa hiyo gari Scania na tunamtafuta mmiliki wa gari hili. Tunaendelea kumtafuta mmiliki wa gari hiyo aina ya Volvo, naye aweze kuhojiwa. Dereva wake tunaye, naye atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Tunamtafuta mmiliki wa hiyo Costa, lazima ahojiwe huyo mmiliki kwamba ilikuwaje akaruhusu gari lake likabeba abiria kwenda Mbeya wakati gari hilo halina leseni ya usafirishaji wa abiria.
Kamanda Mutafungwa amesema wanaendelea na utekelezaji wa maagizo waliopewa na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ya kufanya operesheni ya kukamata magari yanayosafirisha abiria bila ya kuwa na leseni. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa, mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Mafinga Dr. Victor Msafiri anasema miili yote ya marehemu waliofariki katika ajali hiyo imetambuliwa na ndugu wa marehemu wanaendelea kuichukua miili hiyo kwa ajili ya kuhifadhi katika nyumba zao za milele.